Wakati tasnia ya masumbwi nchini ikiwa bado katika hali ya majonzi mazito baada ya kuondokewa na bondia wake wa ngumi za kulipwa Hassan Mgaya aliyefariki dunia siku ya Jumapili Disemba 29 baada ya kupigwa katika pambano lake la raundi 6 alilocheza usiku wa Disemba 27, 2024 katika ukumbi wa Dunia Ndogo uliopo Tandale kwa Mtogole jijini Dar es Salaam dhidi ya bondia Paul Elias. Mgaya alikumbwa na kadhia hiyo katika raundi ya 5 baada ya kupigwa ngumi nyingi za kichwa kabla ya kuanguka na kisha kung'ata ulimi. Sasa mlezi wa familia ya bondia Hassan Mgaya, ambaye pia alisimama kama msemaji wa familia, ametoa maelezo ya kusikitisha kufuatia kifo cha bondia huyo ulingoni. Akizungumza amesema malipo ya mwisho aliyopaswa kupewa bondia Hassan Mgaya kwa pambano lake yalikuwa kiasi cha shilingi 60,000 tu za Kitanzania. Sasa kauli hiyo imeibua hisia kali, huku wengi wakitoa maoni kuhusu changamoto za maisha ya wanamichezo nchini na thamani ya kazi yao. Bondia Hassan Mgaya alizikwa jana Januari 2 kwenye makaburi ya Jeti Lumo jijini Dar es Salaam.